Uhali gani? Ni siku nyingine tena tunakutana hapa ndani ya kipindi cha Medicounter kuweza kuzungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na afya zetu. Jina langu Dafrosa Prosper, karibu sana. Leo hii tutazungumzia madhara yatokanayo na asidi ya kwenye tumbo ambako inaweza kapelekea matatizo katika koo. Kuna watu wengi wamekuwa wakipata tatizo hili lakini pia hawafahamu nini chanzo cha tatizo hili. Wapo wengi ambao wamekuwa wakipata shida katika koo, wanashindwa kumeza, wanakuwa wakitumia dawa za mafindofindo kwa muda mrefu bila kujua kwamba chanzo chake yawezekana ni asidi ya kwenye tumbo inaweza kuleta madhara katika koo. Naye hapa daktari bingwa masikio, pua na koo kutoka Mloganzila, Dr. Goodlove Peter Mfuko atakutufahamisha ni nini hasa madhara yatokanayo na asidi ambayo ipo katika tumbo ambayo inapelekea madhara makubwa katika koo. Ni madhara gani? Fuatana naye basi uweze kujifunza mengi juu ya mada yetu hii ya siku ya leo ya asidi ya kwenye tumbo inavyoweza kusababisha madhara katika koo.
Mada leo tunaangalia ugonjwa kwa kitaalamu tunaita laryngopharyngeal reflux disease, LPR au LPRD. Huu ni ugonjwa ambao actually unasababishwa na asidi ya tumbo inakuja kuleta athari kwenye koo. Kwa hiyo ni ugonjwa dalili zake ziko kwenye koo, lakini chanzo chake ni ile asidi ya tumboni. Kwa hiyo ni asidi inakuja kutoka tumboni inakuja kwenye koo. Alafu ndio kwa sababu koo halina adaptation, halijatengenezwa kuhimili vishindo vya acid. Kwa hiyo ikifika kwenye koo ile acid ya tumbo inaunguza na inaweza kuleta athari kubwa sana. Inaweza kupelekea mpaka hata saratani ya koo kama isipotibiwa vizuri na kuwa diagnose mapema na kutibiwa. Kwanza kuna lazima kwenye mwili jinsi ulivyoumbwa kuna kuwa na protective structures. Yani kwa sababu kulikuwa kuna, unajua ni swala kama vile la gravity kwamba tumbo lilivyo na koo, kama ukiwa umesimama koo linakuwa liko juu, obviously tumbo liko chini. Kwa hiyo ukiwa umelala, kwa mfano ukiwa umekula chakula umeshiba, alafu immediately ukaenda kulala, tunajua kwamba tumboni kuna acid ambayo inatumika katika kumeng'enya chakula, right? Kwa hiyo ukiwa umelala, ukiwa umetoka kula afu ukalala immediately, ile asidi ambayo inakuwa imemwagwa tumboni kwa ajili ya kumeng'enya chakula inaweza kupanda kwenye koo. Kama vile ni chupa ya maji umeilaza, ile maji yanamwagika yanakuja kwenye shingo ya chupa, ndio hivyo. Kwa hiyo mojawapo ya dalili ni kwamba kama hizo physiology za kuzuia hiyo asidi isije kwenye koo, kuna structures, kuna vitu tunaita sphincters ambayo iko kwenye umio, esophagus. Hiyo mpira wa chakula unaotoka kwenye koo mpaka kwenye tumbo unaitwa esophagus, kwa Kiswahili unaitwa umio. Kwa jinsi ulivyoumbwa umio, yeah. Jinsi ulivyoumbwa una sphincter. Ni shida ya structure yenyewe, hata ile ya tumbo sehemu ya juu fundus ikiwa inasukuma, yeah, inasukuma inaweza ikasababisha ile fiziolojia ya kuzuia asidi ya tumbo isije kwenye umio na kuja mpaka kwenye koo, ikawa inashindwa kufanya kazi vizuri. Kuna mechanism za tunaita, kuna jinsi ambavyo mwili una clear ile acid, hiyo esophagus ina clear hiyo acid. Kwa hiyo hizo physiology zikiwa hazifanyi kazi vizuri, basi ile acid inaweza ikaja kirahisi kwenye koo na ikaunguza koo. Tunawashauri watu kwamba kabla huja lie down, kila chakula at least yapite masaa 3. Kwa mfano labda chakula umekula chakula hapo hapo unaenda kulala. Unatakiwa at least ukishakula chakula umeshiba ukae 3 hours ndio lie down, ulale. Kwa sababu unapolala wakati umeshiba kile chakula kinaweza ikaja kwenye koo kikaleta athari ile asidi. Yeah. Lakini kuna baadhi ya vitu, kuna baadhi ya vyakula kama vyakula vyenye spices nyingi, yeah. Ketchup hizo kama tomato sauce, vitu ambavyo vina uchachu vinaweza kusababisha directly utindikali au vikasababisha ile physiology ya ile sphincter nilokuambia, ile inayozuia asidi isije kwenye tumbo isifanye kazi vizuri. Pombe inaweza ikafanya directly na yenyewe au indirectly kupitia kusababisha ile sphincter isifanye kazi vizuri na ile asidi ikaja juu, na baadhi ya vitu vingine vingi, yeah.
Dalili za tatizo la asidi kwenye koo, laryngopharyngeal reflux, ni nyingi, lakini nitakueleza dalili ambazo mara nyingi madaktari wengi wa kawaida huwa naweza nikasema wana misdiagnose, yeah, wanashindwa kujua kwa nini mtu ana dalili hii, yeah. Kwa mfano, dalili moja muhimu sana ni kukohoa, cough. Mtu anakuwa na chronic cough, anakohoa hata zaidi ya wiki 8. Na mara nyingi unajua ukikohoa, kama kwa mfano tunajua hata kama mtu anaumwa kifua kikuu, akikohoa zaidi labda ya wiki 3 tu, ukifanya x-ray unaweza ukaona kuna mabadiliko kule kwenye kifua ambayo yanaonekana kwenye picha ya x-ray, ambayo yanaweza kukuonyesha kwamba huyu mtu ana nini? Ana tatizo, ana infection kwenye kifua. Lakini tatizo hili unaweza ukafanya x-ray usione kitu, ukaona tu normal x-ray. Sawa, na mtu ni immunocompetent, yani mtu ambaye hana upungufu wa kinga, unanielewa vizuri. Huyu mtu ni immunocompetent, havuti sigara. Unajua unaweza uka unavuta sigara sana, ukifanya x-ray unaweza kuona kuna mabadiliko kwenye mapafu, yeah? Na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mara nyingi sana kikohozi cha muda mrefu, kikohozi sugu kinatibiwa kama infection. Kumbe ni mojawapo ya dalili muhimu sana ya ugonjwa wa asidi kwenye koo ambayo inatoka kwenye tumbo. Yeah. Hiyo ni dalili mojawapo, chronic cough. Na labda tukielezea zaidi kikohozi kwa sababu ni dalili muhimu, kuna tatizo, yeah. Unaposema kikohozi sugu, madaktari, ma physician wanaelewa vizuri. Kunakuwa na vitu kama vitatu ambavyo daktari yoyote bingwa anatakiwa kuvifikiria mtu akija na kikohozi sugu. Huyo mtu kama nilivyosema awe immunocompetent, sio mvuta sigara, unaelewa? Yeah, mtu anaweza kuwa na dalili na akawa na chest radiograph ambayo iko normal, yani havuti sigara, alafu ni immunocompetent na umepiga x-ray ya kifua haionyeshi shida yoyote na anakohoa kikohozi sugu, ni lazima ufikirie vitu vitatu. Kitu cha kwanza kinaitwa kwa kitaalamu upper airway cough syndrome. Upper airway cough syndrome, yani kikohozi kinachosababishwa na shida ya njia ya hewa ya juu, yeah? Syndrome manake kuna dalili nyingi zinaweza kuwepo hapo katikati. Dalili moja wapo ni ile hali ya kujisikia kama vile kuna kitu kimekaa kwenye koo, tunaita globus sensation. Yaani unajiona muda wote kwenye koo lako kama vile kuna kitu hakitoki, unakikohoa hakitoki. Au unahisi kama vile kuna makamasi, mucus imejaa kwenye koo. Unaweza ukahisi hiyo mucus labda inatokea kwenye nyuma kwenye pua. Alafu kuna kitu tunaita throat clearing. Unaweza kila mara una kama vile unataka kufanya ku clear throat as if there is something, some mucus imekaa pale unataka kui clear. Yeah? Tatizo lingine ambalo linaweza daktari unatakiwa kuli rule out, kuliondoa baada ya kufanya history na kumpima mgonjwa ni asthma. Asthma pia inaweza kusababisha kikohozi sugu. Na asthma unaweza ukampima, watu wenye asthma si wanakuwa na kinga ya mwili ya kawaida, si ndio? Wanakuwa na immunocompetent, sio lazima awe mvuta sigara. Na ukifanya kifua, x-ray ya kifua mara nyingi inakuwa iko normal tu, na anakuwa anakohoa sana huyo mtu. Kwa hiyo ni vizuri daktari anapo approach mgonjwa ambaye anakohoa aangalie hivyo vitu. Kitu kingine ndio cha tatu ambacho nakielezea leo kinaitwa gastroesophageal reflux au laryngopharyngeal reflux, kwamba acidity, ile asidi ya tumbo inakuja kwenye koo, hiyo nayo inaweza kusababisha kikohozi. Kwa ili uweze kumtibu mgonjwa ni lazima hizo dalili uziangalie vizuri, umpime, uweze kufikia diagnosis. Kwa kiufupi sana, dalili moja kubwa ni kukohoa. Nyingine nishaitaja ile ya globus sensation, kuhisi kama vile kuna kitu kimebaki kwenye koo. Dalili nyingine ni ile ya ku clear throat, kila saa unafanya sawa. Lakini dalili nyingine inaweza kutoka harufu mbaya mdomoni, halitosis. Yeah. Mtu anaweza kuwa ananuka mdomo, anapiga mswaki lakini mdomo unanuka. Ukiangalia kumbe ni acid, kwa sababu si unasema ni reflux, ni vitu kutoka tumboni vinatoka vinakuja kwenye koo. Kwa hiyo anaweza akawa ananuka mdomo pia. Yeah. Anaweza kupata kitu tunaita heartburn. Heartburn ni ile kiungulia. Anapata kiungulia muda mwingi. Mtu anakuambia toka kula anapata kiungulia. Au hiyo hali ya kukohoa na kuhisi kama vile kuna kitu kina irritate koo, kinakwaruza kwaruza kwenye koo kila sana, anataka kukohoa au ku clear throat, kukiondoa. Hizo dalili zinaweza kutokea mara nyingi asubuhi, in the morning, early in the morning. Aki wake up hizo dalili zinakuja. Yeah. Dalili nyingine inaweza kuwa sauti kubadilika, dysphonia tunaita.
Kuna tafiti nitaielezea baadaye walifanya wagonjwa ambao wana dysphonia. Unajua sauti yako inaweza kubadilika, ya? Kwa mfano ukiwa na unasema na kikohozi afu sauti imekauka au imebadilika, asidi inaweza kusababisha mpaka ikaathiri zile vocal cords. Vocal folds ndo zile misuli ambayo iko kwenye koo, kwenye larynx, ambayo ikigongana hivi wakati unaongea ndo sauti inatoka. Kwa ile asidi ikimwagikia pale inaweza kufanya zile vocal folds zikapata abnormality ya structure na sauti yako ikawa haitoki vizuri. Inaweza kukwaruza ukawa tunaita hoarseness of voice kwa kitaalamu. Unaongea sauti inaonekana kama inakwaruza, you understand? Mpaka watu wanakuambia mbona unaongea hivyo, au mwenyewe unaona tu sauti yangu imebadilika, unaenda kwa daktari kumuona. Kwa hiyo dalili chache nilizotaja ni hizo, lakini ziko nyingi. Yeah. Tafiti ambazo zimefanyika globally, yeah, inaonekana kama vile kuna some 10% ya watu wanaonwa na madaktari wa ENT, otolaryngologist kwenye clinic zao huwa wanakuwa nayo matatizo. Kwa katika watu 100 ambao wanaonwa na daktari wa ENT, mara nyingi 10% kwa average wanakuwa na shida ya laryngopharyngeal reflux disease. Yeah. Lakini kwa mfano ugonjwa wa gastroesophageal reflux disease ambao ndo unajua kuna hapa naongelea athari ya asidi kwenye koo, yeah? Lakini asidi ikiwa inapanda kutoka kwenye tumbo kabla haijafika kwenye koo inaweza ikaleta pia athari, kwa sababu ule umio esophagus nimekwambia, ule utumbo unaotoa chakula kwenye koo la chakula esophagus unaokwenda mpaka kwenye tumbo, ule nao hautaki acid. Kwa hiyo acid ikiwa inaenda pale pia unaungua, na dalili kubwa ni maumivu ya kifua. Unaweza ukapata maumivu ya kifua au kiungulia, sawa. Kwa hiyo gastroesophageal reflux disease mara nyingi kwenye historia ukichukua wagonjwa wanakuambia mimi nina kiungulia. Ukimpima kwenye koo unakuta kuna mabadiliko kwenye ngozi ya ndani, mucosa, ambayo ina wewe daktari unajua kwamba hii ni asidi ndio inaunguza. Acid kwenye tumbo. Kwanza tumbo letu lina asidi nyingi sana. Stomach limeumbwa hivyo kwa sababu ni mojawapo ya protection. Si unajua mwili umeumbwa unajikinga, eh? Yeah. Hata mfumo wako, hata pua yako, pua tu ukiona hapa mbele kunaanza kuwa na vinyweleo, kwamba hata kama kuna vitu vinataka kuingia kwenye pua visiingie. Sawa. Kwa kuna kwa mfano hata kuna tezi kwenye mfumo wa hewa ya juu, kuna tezi ziko kwa ajili ya kukinga. Kwenye vyakula vinaenda vingi sana mdomoni. Sawa, unatafuna kila kitu. Ndio maana hata kwa mfano ukiexpose watu, kwa mfano watu labda kuna kolera, labda kuna kipindupindu, watu wakala chakula chenye kipindupindu, chenye contamination ya kipindupindu, watu 100, lakini wanaoumwa ni watu 10 tu, sio watu wote. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo acid ipo kwa ajili ya kukinga, ni primary barrier pia to infection. Kitu chochote ambacho kikia kwenye mwili, kwenye tumbo kinakutana na ile acid. Kwa hiyo ina kazi za kumeng'enya chakula, lakini pia ina kazi za kulinda. Kama kuna bakteria wa maradhi wanauliwa na ile asidi. Asidi inapimwa kwa kipimo kinaitwa pH. pH ni kipimo cha kitaalamu ambacho kinapima acidity, ule utindikali, yani wingi wa tindikali. Asidi ina pH ya 1 ya tumbo. Asidi ya tumboni pH yake ni 1. Ni asidi kali sana. Unapoenda 2, 3, 4, ukifika 7 ndo unaenda kwenye utindi, wanaita alkali base. Unanielewa vizuri ya? Kwa hiyo imewekwa asidi kali ili kwamba hata kama umekula kitu ambacho kina bakteria wanauliwa. Ndio maana sio lazima kila unapokula chakula ambacho labda kina contamination unaumwa, sio not necessarily uumwe. Ndio maana sometimes kuna baadhi ya contaminations lazima kuwe na dozi fulani. Kwa mfano kolera lazima unywe wadudu labda 10,000 ndio unaweza kuumwa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo acid ni kitu kizuri na kinatengenezwa na seli za ambazo ziko kwenye tumbo. Mara nyingi sana tunapokuwa tunawapa watu ushauri, kwanza pombe. Pombe inaweza isiongeze asidi, lakini ikazuia, ikaleta dysfunction ya physiology ya ile mechanism ya kuzuia asidi ya tumbo isije kwenye koo. Tunaita lower esophageal sphincter physiology. Inaweza isifanye kazi vizuri ukiwa umekunywa pombe. Kwa hiyo pombe ukiwa mtu ambaye amekunywa pombe anaweza kupata madhara ya asidi kwenye koo zaidi kuliko mtu ambaye hanywi pombe. Kwa sababu pombe inaathiri physiology ya lower esophageal sphincter.
Directly au indirectly. Indirectly inaweza ikaongeza asidi nyingi, production ya asidi inaweza ikawa nyingi. Kuna baadhi ya vyakula vya viungo, spices. So unajua kuna vyakula hata ukisikia tu harufu kunaanza kusikia mate yanatoka, si ndio? Vyakula kwa mfano pilipili, vyakula vyenye spices, viungo vingi. Ukila kuna vyakula ukila tu tunaanza unasikia tumbo linauma. Mtu mwingine ambaye ana vidonda vya tumbo anakuambia bwana, mimi nikila chakula fulani tumbo linauma sana. Kwa hiyo vyakula ni vingi, lakini hata baadhi ya vinywaji. Nimesema pombe, unaweza kusema labda ukinywa soda uko safe. You are not safe. Yeah. Vinywaji vyote vyenye gesi tunaita carbonated beverages. Beverages zenye gesi zote zinaweza kuwa ni non-alcoholic lakini zina gesi. Yaani unakunywa kinywaji alafu unabeua, right? Hivyo pia vinaweza kuleta madhara makubwa sana. Kwa hiyo vyakula pamoja na vinywaji vinaweza kuleta madhara makubwa sana. Vinaweza kusababisha asidi ikaongezeka kwenye tumbo, na ikiwa nyingi basi ukilala inaweza kuja kwenye koo. Yeah. Kwanza labda niseme jinsi gani sasa unajua kwamba hii shida ya koo, zile dalili nilizozisema za throat clearing, sawa, chronic cough, mtu sio mvuta sigara, ni immunocompetent. Bahati mbaya sana watu wengi ambao wanamuona daktari wa kawaida, general physician au GP, huwa wanapewa dawa bila kupimwa, kwa maana ya kufanyiwa kipimo cha endoscopy. Sawa. Daktari na of course ni empiric treatment ambayo inakubalika. Akisikiliza historia atakupa dawa, na mara nyingi watu wanapata relief. Dawa nyingi tunazotumia ni zile antacids. Mara nyingi ukimpa mgonjwa anapata relief na anaendelea vizuri. Lakini akija kwetu sisi madaktari bingwa upasuaji magonjwa ya koo, masikio na pua, tunafanya endoscopy. Tunaingiza kamera, kifaa ambacho kina kamera kwenye koo, tunaangalia kwenye screen kama hii, tunakuwa tunaona kwenye screen hicho kifaa tukishaingiza kwenye koo tunakuwa tunaona koo lako jinsi lilivyo, yeah. Sio kama x-ray, unaona live. Kama ni rangi nyekundu unaiona nyekundu, kama ni njano njano. Kwa zile changes sisi kwa sababu tunajua hizi changes ni zikoje, yeah. Na mara nyingi ukifanya kipimo cha endoscopy, vitu ambavyo unaviona kwanza, ile ngozi ya ndani ya koo unakuta iko nyekundu sana. Rangi ya kawaida ni pink, lakini unakuta tunaita erythema au hyperemia, unakuta ni very red, nyekundu kama vile mtu ambaye ameunguzwa kabisa, kama vile ngozi ambayo imeunguzwa, sawa. Lakini pia unaweza ukakuta ile ngozi imeotaota viruturutu, tunaita cobblestones. Kunakuwa na cobblestoning of the posterior pharyngeal wall mucosa, unaziona hizo cobblestone. Sometimes kuna baadhi ya changes unaweza ukakuta kuna uvimbe kwenye cartilages. Hiyo koo kuna vitu vigumu vigumu tunaita cartilages. Huko ndani unaweza ukakuta kumevimba. Unaelewa, kwa kitaalamu tunaita anterior au posterior commissure edema, kumevimba kabisa. Kwa kawaida kunakuwa kuko kwembamba, lakini kukiwa na acid, acid inasababisha kuna vimba. Na ndio maana sometimes kama nilivyosema hata sauti inaweza ikabadilika. Kwa kipimo kikubwa ni hicho. Kuna vipimo vingine vya kupima acid tunaweza tukavifanya, lakini hatuvifanyi sana routinely. Akija kwenye kliniki yetu mara nyingi tunafanya. Kwenye hospitali ya Taifa Muhimbili, tawi la Mloganzila, tunavyo vipimo vya kweli sana. Tunafanya hicho kipimo, tukishaona hizo changes basi tunaenda sasa kwenye tiba. Yeah, kwamba asidi imeunguza koo la hewa, pakiungua panaweza kuweka kidonda. Kipona kinaweka kovu, lile kovu linakuwa nene mpaka linaziba njia ya hewa. Mtu anaweza akaja hapumui kwa sababu ya madhara ya acid kabisa, tunaita subglottic stenosis. Au ikaunguza structure za koo. Unajua kwenye koo kuna cartilage, yeah, mifupa laini. Si unajua ukishika hapo unaona kuna ugumu ugumu, si ndio? Kuna misuli, sawa, kuna mishipa ya fahamu. Kwa ile ngozi ya ndani ikiunguzwa inaweza ikafanya zile structure zikatepeta, zikawa kama zimeiva, zimepikwa, tunaita laryngomalacia, unaelewa. Na yenyewe pia inaweza ikapresent kama upper airway obstruction, anakuja anashindwa kupumua, na unafikiri unajua kama hawezi kupumua ni emergency, kwa sababu akishindwa kupumua, akikosa oxygen kwa dakika 3-4 anaweza akapoteza maisha. Kwa hiyo ni hatari. Lakini pia sometimes madhara mengine ni inaweza kaleta infection kama nilivyosema kwenye pua, akapata chronic mafua sugu. Na ukipima hiyo culture unakuta ni wadudu wale ambao wanakuaga tumboni. Kuna mdudu anaitwa Helicobacter pylori.
Huwa anakuwa tumboni, lakini ukimkuta kwenye pua maana yake ni ile reflux ndio imempeleka mpaka puani. Sawa. Kitu kingine ambacho inaweza ikatokea ni kwa mfano mtu anatakiwa kufanyia operation. Sisi binadamu unaweza ukatakiwa kufanyia operation. Labda wewe ni mwanamke unatakiwa kufanyia operation ya uzazi, sawa. Au labda umepata operation yoyote. Kwenye operation, depending on hiyo operation ni aina gani, unaweza ukahitaji kuwekewa mpira wa hewa. Tunaita intubation. Sawa. Ukiwa unawekewa intubation, kama tayari koo lako limekuwa na asidi kwa muda mrefu, labda hukuwahi kutibiwa huko nyuma, au hamna daktari ambaye aliwahi kugundua, kung'amua kwamba hiyo shida ni acid, kile kitendo cha kuingiza ile tube kinaweza kikakutraumatize, kukableed, au hata kama kusibleed, lakini ukitolewa ile tube inaweza kuleta madhara. Inaweza ikaleta complication wakati wa intubation. Sawa. Lakini madhara mengine, shida ya acid inaweza kuleta kansa. Sawa kabisa. Tunaita adenocarcinoma. Kwa inaweza kuleta kansa ya koo au kansa ya njia ya chakula. Kabisa kuna studies zinafanyika, kuna aina ya kansa ya njia ya chakula inaitwa adenocarcinoma, esophageal adenocarcinoma. Ukiangalia percentage kubwa unakuta wagonjwa wenye hizo kansa huwa wanakuwa na acidity nyingi kwenye umio, kwa maana ya esophagus na kwenye koo. Yeah. Kwa hiyo ni tatizo ambalo ni lazima liangaliwe vizuri. Yeah. Na wagonjwa wanapokuwa na hizo dalili ambazo nilitaja ni vizuri waje hospitali ili tuweze kuwatibu. Tuwape huduma za kibingwa ili waweze kurudi katika hali yao ya kawaida na kuimprove quality of life yao. Kitu cha muhimu sana ambacho tunafanya katika tiba ni kuongea na mgonjwa. Tunashauri kitanda, ku raise bed head, ile kichwani, kitanda bed head, unanielewa vizuri, ku raise at least kwa inchi 4 mpaka 6. Yaani kitanda chako kiko flat, lakini huku kwenye kichwa ukunyanyue at least kwa inchi kama 4 au inchi 6. 2 to 4 inches. I mean 6 to 4 to 6 inches ili kuwe kumeinuka. Kwa sababu nilisema ni gravity tu, kwamba kama umelala inakuja kwa kama kichwa chako kiko juu, maana ile asidi haiwezi kupanda mlima. Nafikiri unanielewa vizuri. Yeah, kwa hiyo inasaidia sana. Lakini kitu kingine, kupunguza kinywaji. Pombe kama nilivyosema ina madhara makubwa. Kitu kingine ni kupunguza uzito. Kama uko overweight, kuna uhusiano wa karibu kati ya uzito na tatizo la laryngopharyngeal reflux. Kitu kingine smoking, kama unavuta sigara tunashauri usivute. Kitu kingine vyakula, aina ya vyakula unavyokula, vile vyakula ambavyo vina kama nilivyovitaja, nyanya nyanya, tomato ketchups au tomato based ketchups, ketchup zote ambazo zina tomato, kupunguza. Spices, unajua kuna viungo, kwa mfano nyumbani unaweza kukuta chai inapikwa na viungo, ukinywa chai utafikiri umekula pilau. Unapunguza. Sawa, yeah. Na kula, kuna style ya kula ambayo tunaishauri sana kliniki kwamba if you have to eat, bas eat more in the morning. Breakfast yako iwe nyingi. Tunasema you eat breakfast like a king. Your lunch iwe unakula kama prince. Breakfast kama mtoto, kama mfalme, lunch kama mtoto wa mfalme. Your dinner, chakula cha jioni, unakula kama mtumwa, mtumishi kidogo, na unakula mapema. Ukifuata hizo practices, of course hazitakusaidia tu kwenye koo, lakini hata kwenye mwili mzima. Huwezi ku put on weight sana, kwa sababu chakula unakila asubuhi, utapiga mishemishe utakitumia, lakini usiku unaenda kulala usingizi, afu unakula ugali mkubwa kama mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo inaweza ikaleta shida. Kwa hiyo huo ni ushauri ambao tunawapa watu, lakini pia ushauri muhimu ni yule kwamba ukiona tu una hizo dalili basi uje hospitali. Lakini kama itakuwa ni tatizo la structure, nilikwambia kwamba kuna matatizo mengine, kwa mfano kuna aina fulani ya hernia zinatokea kwenye tumbo tunaita hiatus hernia au hiatal hernia, kwamba sehemu ya tumbo ya juu fundus, tumbo liko ni mfuko, kwa ile sehemu ya juu fundus inaweza ikawa inasukuma kwenye diaphragm. Tunajua kifua na tumbo vimetenganishwa na misuli mkubwa, msuli mkubwa ambao unakufanya wewe upumue, chief muscle ya respiration inaitwa diaphragm, ndio lililotenganisha mapafu na matumbo. Sasa ile tumbo likisukuma pale, linaweza sometimes linaweza pale pakawa weak, ile misuli ikawa weak mpaka sehemu ya tumbo ikawa inaingia juu kwenye kifua. Sawa.
Kwa ina maana asidi itakuwa inamwagwa nyingi sana. Mtu mwenye hiatus hernia au hiatal hernia anaweza kuwa na asidi nyingi sana, na unaweza ukamtibu kwa dawa lakini asipate relief yoyote. Kwa huyo anaweza kuhitaji upasuaji kabisa. Na kuna upasuaji maarufu unaitwa Nissen fundoplication ambao unafanya operation ya ku wrap ile sehemu ya fundus ya tumbo, unaiwrap, unaishona, kwenye ile esophagus unaishonea pale ili kusaidia ile lower esophageal sphincter function iwe normal na ile asidi ipungue. Yeah, kwa hiyo inaweza kupelekea hata kufanya upasuaji.
Kufikia hapo, kipindi cha Medicounter hakina la ziada. Ni kusihi tu usitumie dawa ya maumivu endapo utapata maumivu ya aina yoyote katika koo lako, kwani kwa kufanya hivyo unaweza ukajisababishia madhara ya muda mfupi ambapo baadaye itapelekea madhara ya muda mrefu. Nikuacha dondoo ya siku ya leo mpaka wiki ijayo. Jina langu Dafrosa Prosper, endelea kuangalia vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Azam 2 ya Azam TV, burudani kwa wote.
Tunda la avocado ama parachichi lina faida nyingi kwa afya ya mwanadamu. Avocado lina vitamin A, B na C ambazo zina faida lukuki kwa mwili wa mwanadamu. Husaidia kuimarisha nguvu ya mwili na ubongo. Husaidia kujenga neva na fahamu. Husaidia kujenga mifupa na kuipa nguvu. Husaidia kuleta kuona vizuri. Husaidia kupiga vita ukosefu wa damu, yani anemia. Husaidia kufanya kazi ya kuondoa nywele zinazoanguka. Majani ya avocado yakichemshwa kama chai na kunywewa husaidia kuondoa matatizo mbalimbali ya mwili kama vile uchovu, udhaifu, kujisikia ovyo, kuumwa kichwa, kuumwa koo, tumbo, mapafu, uvimbe, vidonda mdomoni kwa kutafuna majani. Tunda la parachichi husaidia kutoa uric acid mwilini inayosababishwa na ulaji wa nyama nyekundu.